Unapitia wapi na
Tunaenda hapa kama ni gani? Ni njia gani tunapita?
ya Kitambazi?
Kitambazi ni kuingilia hii ya Tambua.
Kimarako eh.
Na nini mabati moja imetoka.
Ya?
Ya kushika ku brake pad.
Imetoka? Umesikia?
Naisikia ikikwaruza. Hii mambo. Sukuma hii kitu. Ai.
Hawa hawana petroli hapa.
Asindikizwa na mtoto wa miezi 2.
Petroli iko nyuma.
Turudi nyuma daraja hapa. Inatuingiza Rift Valley. Hapa ni Western. Hii ni Rift Valley na ile mpaka kwa pakene. West yetu ndio mpaka. Sasa we are Rift Valley, tuko Aldai sasa. Sasa tuko Aldai mko wengi. Ujuangi ni kwenu.
Aldai wamechukua hii yetu kubwa.
Inaenda mpaka Kiboswa pale.
Hapa ni kwenu. Ni hapa ni kwenu.
Hii inaenda kwa Kioso. Nimefika tu hapa, huku hawajatengeneza.
Umeweka namba 2 4. Otherwise itakuwa ngumu. Inapanda.
Inaenda.
Na drive.
Eh. Kama oil ingali.
Eh?
Kama oil ingali strong.
Oh.
Sasa Hadani ya sasa.
Yaani inaenda. Hadani yaani.
Eh.
Nakuza ya.
Mpake huyo haragwandikira.
Kwene kwani waza koza da.
Kukirenga kali bamaze kuleka.
Hey. Jokone ona koginga nini? Jokone koginga ifimbo.
Kikate.
Ifimbo. Ifimbo.
Piga
Ini
Nduke
ndio sasa ifimbo. Ini mguu. Ndio mguu.
Nago muyabe urakora.
Genge nini?
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa, ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa, ni wa neema kubwa, ni wa neema kubwa.
Twende twende. Mama baishile yara.
Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema Yesu, ni wa neema. Kisima, kisima cha Daudi, teremka Nineve unywe maji ya kisima. Kisima, kisima cha Daudi, teremka Nineve unywe maji. Nasema kisima, kisima cha Daudi, teremka Nineve unywe maji ya kisima. Kisima, kisima cha Daudi, teremka Nineve unywe maji. Kisima, kisima cha Daudi, teremka Nineve unywe maji ya kisima. Kisima, kisima cha Daudi, teremka Nineve unywe maji. Nasema kisima, kisima cha Nineve. Kisima, kisima cha Daudi, teremka Nineve unywe maji.
Tuandamane,
Toka kwa njia.
Kanyaga baba wetu wa kiroho.
Bali wazee. Mkuje huku.
Kwa sababu umekanyaga boma, unatupenda. Baba, unajua vyema unatupenda. Baba, unajua wewe unatupenda. Chemchemi ya furaha ndani yangu, chemchemi ya furaha ndani yangu, inapumzika. Chemchemi ya furaha ndani yangu, chemchemi ya furaha ndani yangu, nitapumzika.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu wa leo, vile umeongoza mtumishi wako, umemtoa katika makao makuu mission, umemfikisha boma hii ya fedha pamoja na mama. Jina lako itukuzwe kwa safari hii njema ambayo umemuongoza katika njia zote. Mungu wetu na usiosikiza maombi wakati anapotekeleza kazi yako ya ukuhani, Mungu wetu mwenyewe utambarikia katika neema yako, ni katika jina Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Mama yuko wapi? Watoto wa mama wako wapi?
Imba zinyimbo yokwitsominya Yesu lita alilye lilino yelyo
Yaani msabie
Yesu
Kujera wanaza
Yesu
ubone osamete. Oh Yesu nguyana, oh Yesu nguyana, oh Yesu nguyana, kejera wanaza.
Semeni wote haleluya.
Dakika kidogo. Watoto wa mama wako wapi? Sema tu jina askofu akujue. Alafu mama tanena, nirudishia ukutu, twende kwa kipindi kingine.
Kujeni hapa. Salamia askofu na mwambie jina lake.
Kwa majina ni Beatrice Udembo.
Kujeni wote mbele, ndiyo Masina atachukua nyinyi, maana kama niko kando kando ni vigumu.
Askofu wetu na wageni wote nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Bwana.
Huyo iko wapi?
Askofu wetu na wageni wetu wote tusalimiane kwa uwezo wa Bwana.
Hawezi iko hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Tafroza Adem.
Tom.
Askofu wetu na mama, wageni wote na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Adamba Margaret, mtoto wa mama. Barikiwe, karibuni. Askofu wote na wageni wote ndio wakuja kutusalimia nini ya jambo wote.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Mimi naitwa Joyce Kiza Ubwana.
Bwana asifiwe. Kiti cha askofu na mama wetu na wote tusalimiane katika Yesu. Hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Mimi ni Margaret Nzai, mama mkwe.
Bwari bwikale bwari askofu mkuu akikuwa na makuhani wengine na msalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo wote.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Tulikuwa tumesalimia kitambo, lakini wale wamekuja nyuma. Nilikuwa nimeitwa, nilikuwa na jina langu Festus Ombora Fedha. Asanteni.
Wewe ndio kijana mkubwa au mdogo?
Mimi nafuata ule mkubwa alienda, mimi ni Yeah.
Sasa wewe ndio mkubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya mafuta matakatifu nisalamie katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Hamjambo tena?
Jambo.
Waliokuja hapa kuleta mafuta hapa, hamjambo nyote?
Jambo.
Bwana asifiwe. Mimi ni Elijah Babu nikiwa Pastor Jisambai, nilioa hapa msichana wa kwanza. Mbarikiwe sana.
Asante.
Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, ubwari bishop wetu mama ko n'abasabisi na mitume na chief n'abapasita na mama assembly kuchezani mulita Yesu mlembe.
Mlembe.
Mirembe ja Yesu.
Mlembe.
Mirembe ja Karuno.
Mlembe.
Mirembe je furaha.
Mlembe.
Mirembe jobogenyi.
Mlembe.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Tano wote kwa jumla, wa mama, wazee, watoto, kuchezana mulita la Yesu mlembe.
Mlembe.
Ai, mbacheza mulita la Yesu mlembe.
Mlembe.
Mirembe jobogenyi.
Mlembe.
Mirembe je furaha.
Mlembe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi sina budi ya kumrudishia Mungu wa Israeli shukurani kwa vile ametulinda, naona tuko hai, tunapumua. Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Wengi wametamani wafike kwa siku ya leo, lakini hawawezi. Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Mimi niko na furaha kwa siku ya leo, vile mama yangu wamempea ukuhani, saa hii ni siku yake ya kufanya sherehe yake. Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia wametufunza hapa na mafunzo yenye wametufunza tuchukue tufanyie kazi. Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu na asifiwe.
Amen.
Unajua sio rahisi Bishop kufika kwa nyumba yako, lakini mimi niko na furaha vile Bishop wetu amefika kwa nyumba yetu, anataka kutupea mafuta. Mimi niko na furaha nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaenda kwa mengi, bali tu nangojea mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kitu important. Sina mengi, mbarikiwe. Kwa majina ni Mary Ruoero, nikiwa mama Assembly wa Efeso.
Karibu Mama Flora.
Bwali wa maguta malahi nabe bishop ko n'abasabisi bosi na makohani gosi Akamcheza mwita Yesu mulembe mosi.
Mlembe.
Mulembe kandi.
Mlembe.
Mulembe mulembe.
Mlembe.
Mulembe.
Mirembe gy'amahoro.
Mlembe.
Mulembe.
Mirembe gy'isalehe.
Mlembe.
Nabosi haleluya.
Haleluya.
Nabosi haleluya.
Haleluya.
Nzimbeho ndizomina Yesu mwana wa Nyasaye nomwayi nomulindi unindiza kulidikuzana na ndizomina ligale kuli Bishop aduki mugize mwange andamanya ndiko araduka mugize mwange dawe ndabe nobubereri nembola aku Bishop abiza kuli mugize gwange ndikora ndi ma Bishop araruhe araduke ku hano ma bandahula bana nibabola ndi mama tadegera dabe kulakorembera bugeni nze nengola za sana kunze ndizomina Yehova Nyasaye kuli Bishop aduki mugize mwange muno kumba kuli sara kumba kumaguta muheze uluyali bosi haleluya.
Haleluya.
Bana haleluya.
Haleluya.
Mbere ubuyanzi bunene sana kindu kikinaza mwoyo mwange ndamanyangi kudabe ndamanyangi kumba ndabe nilihenda mwoyo nengola za bitu kunangoleni nanzingile hai nobene mukulundu hango umukulundu abola kulakola yaga kulakola yaga nalwa ndakigala ndi mwere kunyala kukola bana nibambola mama tahenda mwoyo dawe Bishop araza hano sandiza Yehova Nyasaye kuli Bishop aduki hano kuli makowani gosi gakubugana nago gazi mugize mwana ndizomina Yesu mwana wa Nyasaye nomwayi nomulindi nasimbe kuni kyanyala kubola dawe amama omuli ku Yehova Nyasaye amulinde.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Askofu mkuu wa Bishop na wote ambao wamefika, wajua na wasalimu katika jina la Bwana. Mrembe, mrembe.
Mlembe. Mlembe.
Askofu, tulikuwa tumemaliza ibada yetu, ningesihi tu ndugu Kipyego, kama chimiza kuja tu useme hai ili wakujue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano umekaliwa na askofu mkuu wa Nineve, mama makuhani na wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni Jackson Kibiego Tuwei nikiwa Chief Minister wa Luanda. Mungu awabariki.
Thank you. Askofu mkuu, ibada ilikuwa imeisha. Wacha tu ni kwa niaba ya pastor wetu wa Nineve sema jambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu iliyokalia na askofu, makuhani na wote, ningependa kuwasalimu hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Hatuna mengi, ni furaha kwa mama kuweza kutuletea mwangaza kwa Nineveh Assembly. Mbarikiwe.
Wacha tu nisome historia ya mama Fedha kwa ufupi, alafu nirudishe mkutano kwa mzee Senior Priest Petro Gutu. Askofu kuna mahali anaelekea. Amen.
Amen.
Historia kwa ufupi, kuzaliwa, alizaliwa mwaka 1939, akapata ndoa yake mwaka 1958. Aliingia kanisa la AFRICAN ISRAEL NINEVEH Church mwaka 1959, akabatizwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1966 na Mtume Ainea Babu. Alijaliwa kupata watoto 10, wavulana wanne, wasichana 6. Wakafariki wavulana wawili, wako hai watoto 8, wavulana wawili na wasichana 6, wajukuu 51, vitukuu 40. Kazi kanisani, mama kijiji, amekuwa mama kijiji wa Gavinori, akawa mama assembly wa Gavinori, akawa mama mlezi wa Gavinori na Nineve. Ukuhani alipata mnamo mwaka 2019 hadi sasa ndio amekaribisha ukuhani nyumbani. Nashukuru kwa mashahidi wanaoshuhudia kuapisha kwake. Amen.
Amen.
Baba wetu Daktari John Muresa Kuli pamoja na mama, karibuni nyumbani ya mama siku ya leo. Hamjambo ni wote. Makuhani wote wasimame. Makuhani wasimame. Wengine sasa nakataa yao si makuhani au bado kuombewa. Kwa sasa fanya mkono namna hii.
Bebeni mkono.
Asante. Hata kaeni. Haleluya.
Haleluya.
Wale waliotembelea na baba kwa gari. Salama. Thank you. Asante baba. Mimi nikisimama hapa sina la kusema, maneno sisi natumaliza. Haleluya.
Haleluya.
Nyinyi wote nakubali baba asimame azungumze pamoja na mama.
Yes. Yes.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari?
Yes.
Sawa, sasa weka mkono namna hii. Mimi nataka ingiza mama pamoja na baba. Mkono namna hii. Piga tatu Yenye nguvu. Asante. Moja, mbili, tatu. Tena tena, ndani ya boma ya mama. Sawa sawa. Mama karibu, mama karibu, karibu, karibu boma. Thank you. Asante.
Kiti ambayo tumekalia siku ya leo, akiwemo daktari na makuhani na viongozi kutoka sehemu mbalimbali, ningependa kuwasalimu. Mrembe bosi, mrembe igali, mrembe jubugasi.
Mrembe. Mrembe. Mrembe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wote mmetoka sehemu mbalimbali kuja kuona sherehe ya mama na familia yake na kanisa. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Jambo ya Yesu.
Jambo.
Mrembe mrembe.
Mrembe.
Mwami izominye. Mimi sitaenda kwa mambo mengi, ni shukurani kwa boma la dada yangu akiwa hapa, yeye ni mweupe na mimi ni Kisunde. Kwa hivyo huyu ni dada yangu. Nashukuru kwa kazi yake pamoja na watoto vile wamemuunga mkono na ameunga watoto mikono. Hata wale ambaye marafiki wale ambaye wamemuunga mkono, najua ukija hapa vile tuko hapa hivi tumekuja kumuunga nini mkono. Kwa hivyo hiki kiketi ambaye anawekewa mafuta leo ni cha heshima na ya kulinda vizuri. Mlinde mama vizuri na mama walinde vizuri. Tuwe na kuishi kwa maisha ambayo ni mazuri ya ulimwengu hii, na ni asante. Kuna jambo moja tu nataka niambie watu wetu wale ambaye ninatoka nao Nineveh Assembly. Tuko na mutengeneze kwaya yenyu saa hii muwe smart. Tarehe 10 mnaenda kuimba mahali, mtafute nyimbo ngapi? 3. Na mkuje kwa practice kila siku kabla haijafika tarehe 10. Kuna mgeni maalum atakuja mahali na niliomba mpeleke kwa kwaya. Kwa hivyo mjipange. Mbarikiwe. Kwa Archbishop Gladys Mweresa. Askofu karibu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mteule wako amesimama katikati ya wako wako ya siku ya leo, maana ni mkutano yake mwenyewe kupatia neno ambayo inaweza kulisa naye moyo wa watoto wako kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo mkombozi wetu.
Asante sana. Hamjambo nyote?
Jambo.
Mko wazima?
Jambo.
Mbewaramu? Yamge?
Yamge.
Eh? Ndio, na kwenu na Kwenu huko kwenu.
Ni sawa tu. Kijaluo. Mrembe duto.
Hiyo sai.
Ni mrembe. Hata sasa ni mrembe.
Mrembe. Jioni.
Ya jioni okwe.
Na asubuhi.
Sasa siku yao.
Uliwasalimia huko kweli? Unajua wanasikia?
Wanasikia.
Unajua?
Wanasikia.
Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko na kazi nyingi leo, niko na kazi tatu zimebaki. Tumeanzia hapa, ningekuwa hapa saa 1, lakini kazi sijui nani alikuwa analia. Akasema saa 1 utapata watu. Kijana hapa yule ni nani? Tom. Tom. Ameenda wapi? Ametuita na hayuko hapa. Tom yuko wapi?
Aita Tom.
Mwite akuje hapa.
Eh? Tom. Kama ameenda wacha niendelee. Unajua ukienda mahali usifikirie Mungu haja kupanga katika mpango hiyo. Watu ambao tunaita onlookers kwa Kiingereza, ni huwa napenda Kiingereza lakini sioni. Memba ama nizungumze Kiingereza ubadilishe.
Wanasema waongee Kiingereza ubadilishe.
Bwana asifiwe. Amen. Onlookers are very important. Yani wale ambao wamekuja kuangalia, kutembelea, kuona kitu ambacho kinaendelea, hata kama hawakuhusishwa katika mpango, Biblia inawatambua kuwa watu muhimu sana. Wengi wenu ambao mmekuja hapa hamjawahi kuona kazi kama hii. Kwa hivyo naweza kusema kwamba ni wageni wa mama ambao wamekuja kuona ni kitu gani kitaendelea. Nataka mjulishe kwamba Biblia inawatambua sana wale ambao wanakuja tu kuangalia kitu gani kinaendelea, na pia wanaokuja pia kwa sababu wanajua kitu kinachoendelea, wana ujumbe wao, na pia wale ambao wamekuja tu hata bila kujua wanakuja kufanya nini, pia huwa Mungu ameweka katika mstari ambao wa kusikiza. Mambo ya ukuhani ni mambo ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alianzisha ukuhani. Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Katika kitabu cha Waebrania 4 naambia kwamba Yesu ndiye mkuu wa makuhani. Yeye alijaribiwa na hakuanguka. Katika majaribio yote hakuanguka, na kwa wakati huu yuko katika mkono wa kulia wa Baba Mungu. Yeye anangojea siku ambayo sasa shetani atashindwa na kuwekwa kwa miguu yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaendeleza kazi ya ukuhani. Kila Mkristo ni kuhani. Ukisoma Biblia vizuri nakwambia kila Mkristo ni kuhani. Lakini kila kuhani ana jukumu lake la kutenda. Na ukuhani ni ufalme. Na katika ufalme kuna wapishi, kuna wale wa kutumbuiza, kuna wale ambao ni wanalinda mambo ya majeshi. Katika upishi pia kuna wapelelezi, katika makuhani. Katika makuhani pia kuna wale wanaobariki wengine, kuna wale pia wanaozika wengine, kuna wale ambao wanatibu wengine. Kwa hivyo katika kazi ya ukuhani inafaa uchukue nafasi yako, uelewe kama wewe ni kuhani, na Waisraeli wote ni makuhani, kwa sababu nimefundisha kwamba ukija kwa Israeli ama uvae kanzu, ujue kwamba umeanzia kwa ukuhani. Kwa hivyo hakuna Mwisraeli si kuhani, kila Mwisraeli ni kuhani kwa sababu ya mavazi ya kanzu. Amen.
Amen.
Ni makuhani peke yake wanaokubaliwa kwa kanzu. Hata ukienda wa Catholic, huwezi kuwa padri bila kanzu, huwezi kuwa father bila kanzu. Kwa hivyo ukiangalia kwa makanisa mengine, kufikia kiwango cha kuvaa kanzu ni lazima uwe umepitia katika mafunzo mbalimbali, kwa sababu unapovaa kanzu unaelekezwa kufanya kazi za ukuhani. Kwa kila Mwisraeli ujue wewe ni tofauti na wengine ambao hawavai kanzu. Wewe umeanzia kwa level ya ukuhani moja kwa moja ambao Kristo anatambua. Kwa hivyo unapovaa kanzu ujue wewe ni kuhani na ujue nafasi yako katika ukuhani. Ingawa wewe ni kuhani, labda hujapewa mafuta. Unaweza kuwa ni kuhani, yes, katika ukuhani wa Waisraeli, lakini wewe ni mwimbaji tu. Hiyo ni kazi yako. Kama kina Miriam walikuwa ni waimbaji na walikuwa katika orodha ya ukuhani. Labda wewe uko katika Israeli, kazi yako ni upishi, unapikia watu chakula. Na tunaona kwamba kazi zote, hata majeshi, kuna wanajeshi ambao ni makanika, kuna wanajeshi ambao ni madriver, kuna wanajeshi ambao wanashika bunduki, kuna wale ambao pia wanalinda wanajeshi wenzao, si ni hivyo? Na kuna pia wale wanajeshi ambao wanateua wenzao, wanawaombea, wanawapa mamlaka aina mbalimbali. Kwa katika Israeli tuko na viwango mbalimbali vya kuwa makuhani. Mkristo yeyote ambaye uko hapa pia wewe ni kuhani. Biblia inasema kwamba Mkristo yeyote ambaye anatambua Yesu, yeye ni kuhani, na Yesu ni kuhani mkuu kwa Wakristo wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo msiseme kwamba nimesema tu watu wa kanzu, hapana. Katika imani kila Mkristo ni kuhani, na sisi Waisraeli katika imani yetu tumejitambulisha kuwa makuhani moja kwa moja kwa sababu ya mavazi ambayo tunavaa. Unaweza kujua mtu kazi yake kufuatana na vile amevaa. Unajua huyu ni mwanajeshi kufuatana na vile amevaa. Unajua huyu anafanya kazi fulani kwa sababu ya mavazi ambayo anavaa. Mavazi pia yanaweza kutambulisha. Kwa hivyo huyu mama ambaye ni wa PAG hawa ni makuhani, lakini sasa hawajavaa kanzu. Mkienda nao mahali utaona watu wakisema wewe kanzu fanya nini? Omba. Kwa sababu inatambulika kwamba kanzu ukivaa inamaanisha wewe umechukua usukani wa ukuhani. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile tumekuja hapa na wengine wamekuja kuangalia, nataka kutoa tu sehemu moja katika Biblia ambayo kitu kilitendeka. Kitendo kilipotendeka, watu walikuja wakimbia kuona kitu gani kinaendelea. Na Petro alichukua nafasi akaona watu ambao wamekuja kuangalia na akawaambia ujumbe. Na huu ni challenge kwa viongozi. Unapokuwa mahali unafanya kazi ya Bwana na watu wengine waje, kama ndugu wale ambao wako hapa, ujumbe wako kwao ni upi? Kuna watu wataweza kuambia nena Isiraeli hano nena bandu bande dabe.
Kigira igasi ni Israeli. Hakusema hivyo. Wakati tulikuwa na mtu ambaye aliponywa, Petro walikuwepo na watu wakaja kuona kitu gani kimefanyika. Na Petro akawaambia, si kwa uwezo wetu jambo hili limetendeka, lakini ni kwa uwezo wa Yesu Kristo. Si kwa uwezo wangu nimefika hapa kwa mlima, lakini kwa uwezo wa Yesu Kristo. Si kwa uwezo wa huyu mama Fedha kujichagua, ni kwa uwezo wa Yesu Kristo. Ingawa amekuwa kuhani, sababu gani tumefika hapa? Biblia inatuambia kwamba huwezi kujitangaza wewe mwenyewe, haiwezekani. Haiwezi kuanza hapa kujitangaza, aambie watu hapa, unajua mimi ni kuhani, haiwezekani. Mpaka sasa siku imefika ambayo sasa tumekuja kutangaza Mama Fedha ni kuhani. Amen.
Amen.
Huwezi kujitangaza, mimi si kujitangaza ati mimi ni kuhani wenu, mlinitangaza. Na nyinyi pia mjitangaze, huwa mimi nawatangaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mtu anapookoka, anapokuja ndani ya kanisa, hujitangazi ati wewe ni Mkristo. Wengine watakutangaza fulani sasa ni Mkristo. Kwa hivyo kipindi cha leo ni kuja kutangaza Mama Fedha kuwa ni kuhani. Kuhani ana kazi gani? Nitawaelezea kwa ufupi kazi za kuhani. Kuhani anasimama katikati ya binadamu na Mungu. Kuhani ana ujumbe wa Mungu kwa watu. Kuhani pia ana ujumbe wa watu kwa Mungu. Kuhani pia sasa kama Mama Fedha ni kuombea watu dhambi zao. Yeye akijumuika ndani ya maombi yale, pia anajiombea yeye mwenyewe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 11, ukisoma yote mpaka umalize mpaka 24, inazungumzia kuhusu vile kitendo kilitendeka na watu waliokuja kuona mtu ambaye alikuwa amepona. Tulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mlemavu, na alipoponywa na Petro na Yohana, watu wote walikimbia wakaja kujionea ni kitu gani kimetendeka. Na Petro alipoona hawa watu wamekuja kwa wingi, yeye alianza kuambia sababu gani hiki kitu kimetendeka. Jambo hili limetendeka sababu gani? Kwa sababu mama huyu ametembea kwa imani ya Israeli kwa muda mrefu, Mungu akimchunguza, na sasa imefika wakati Mungu mwenyewe, Mungu wa Israeli, akamchagua akasema yeye anastahili aanze kubariki wengine. Amen.
Amen.
Sio kwamba yeye si kuhani, sio kwamba hangeweza kubariki, lakini Mungu amemchagua kutoka kati yetu, amemweka na kumpa nguvu za kubariki wengine, za kutetea sisi kwa namna ile Mungu amefurahia. Na ndipo watu walipokuja pale, Petro aliona hawa watu wanaweza kupata ujumbe na waelewe sababu gani kitendo hiki cha uponyaji kimetokea. Na ndipo Petro aliwaambia jambo ambalo limetendeka si ngeni, ni jambo ambalo wanajua, ni jambo ambalo limetangazwa, ni jambo ambalo watu wote wanastahili kulijua na wajue kwamba si uwezo wa Petro kuponya yule ambaye alikuwa mlemavu, bali ilikuwa ni uwezo wa Mungu aliyetenda. Ndio sasa hawa waelewe ni jambo gani limetendeka. Jameni, mtu anapoteseka, mtu anapopata mamlaka, si kwa uwezo wake binafsi. Nimeambia kila wakati, mtu anapokuwa mgonjwa, hakuna mtu anataka kuwa mgonjwa. Unajipata wewe ni mgonjwa. Na watu wengi hapo nyuma huwa wanafurahia mtu akiwa mgonjwa, wala gwaekolangi sigulwala. Wewe ambao omono maula ibijo we ni tabu, kila mulwaye be kuni tabu da. Genuzi kumuhenza zinasi, genuzi kukola igasi, olete mabese, niakalwena ngizi kukula kema mende no hinama paka olete mulwaye muhile msibitali. Kumundu abe ni tabu nulwaliza. Umundu ulwaliza abe nubudinyu kubita mulwaye. Bwana sifiwe.
Amen.
Nunala kobola wene be mulwaye da. Ubukiza wala kauna ndwale da. Ulwaye bozaza bwe. Bwana sifiwe.
Amen.
Na mulwaye abe niligera kukune abalwaliza. Ibulwaliza ula yo obe kwigera mulwaye dawe. Mulwaye abe kwigera niba amanyi kyakola dawe, niba amanyi waziza dawe.
Naza nolwala mu Yesu kebeko kindu kidamanu chekoleka kuibe dawe. Kigira kai nohona usandiza Yesu. Nukuza usandiza Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mundu ulwala nalwala ama Yesu dabe yabe n'ubudinyu wagenyeka kukore bidii abugile Kristo kigira lidiko liduka nakiri komanya Kristo abe n'ubudinyu imbere waziza. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini awamanya Kristo nulwala obe bulahi, ohone obe bulahi. Naza sasa kano Mkristo na bandi bakulwalize abala cheneka bakulwalize n'obugeli kigira mwamuhula ku mundu alwaliza mundu nuwakulwala ula ahona nulwalizangi akuza kigira ulwalizangi ula bulwayi bubekole bunyingi amanyisa manoro mabese dabe umubona mbira kumbasu niakadwa kumbasu bola mbasu kwakaba munyingi ziranye munyumba akobola nenabosera wakadaka busera wanabosera dabe nena inama wakati nama wana inama dabe nena lisebebe noti lisebebe wana lisebebe dabe mpaka ulo utanga libola kalikaba ndio gadukanaza mundu yakole ndi akuze mwanetu wakanoleka nokirikonoleka. Bwana asifiwe. Oboye ndakole ndi wakebugula amamulaka gokwita mundu no ulwalize ahone ngani ulwalize akole ndi akuze wakanolekana magoso mwanetu kanulize wene walakotebe ibi wabola bwe akole ndi akuze kuno ulwalize bwera numbukristayo ubule konoleka n'obuwoni Agutu wewe ni Maragoli bwana, kwa hivyo kama usikii shauri yako. Si wewe Agutu na bandu balanga abasali batule Nyang'oli mavazi embo iranga ati wasale ati wewe ni msale. Kwa hivyo mimi nazungumza Kiluhya usikie tu. Wewe ni Mluhya wa Nyang'oli. Si unatoka hapa Nyang'oli? Sasa ameenda kujificha kwa Wajaluo huko, nasema Mjaluo. Na wewe ni Maragoli. Nilikuwa nasema hivi ya kwamba mtu anayeuguza mgonjwa anapatikana na dhambi ambazo ni ngumu. Kwa sababu mgonjwa anasema nipeleke nje kwa jua. Akipelekwa nje anasema hapana, hapana, jua ni kali, nirudishe ndani ya nyumba. Ukipelekwa ndani ya nyumba anasema nataka uji. Unamuuliza uji aina gani? Weka sukari kidogo. Ukiweka sukari kidogo anasema haina sukari. Ama mimi ndio nikaweka sukari. Sitaki uji, leta chai. Ukileta chai anakataa, sitaki chai. Leta nyama ya mafuta. Ukileta nyama ya mafuta, sitaki hiyo, nipe mboga. Mpaka unaanza kusema zukufe. Mbona nisumbua? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio shetani alikuwa anangojea uandikiwe. Umeua mtu. Sasa akifa si ugonjwa, wewe ndio uliomba fanye nini? Akufe. Sasa wewe utangojea hesabu yako vile uliua mtu. Kwa hivyo mambo za barogi. Murogi ni urwaliza ura mwako wole zukuze yako murogi. Barogi bano banga. Wako hapa ngapi ambao kwa sababu ya mgonjwa uliamua siku moja wakasina. Na ugonjwa pia si ati mtu awe mgonjwa. Hata ukizeeka kupita kiasi, watoto wanaanza kusema mama anatusumbua. Anataka blanketi, ukimletea blanketi anachukua anapelekea msichana yake. Sasa mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Mama anataka pesa. Ukimpa pesa anapelekea wajukuu wake. Unachoka tu, nasema mama ananisumbua, tafadhali afanye nini?
Akufwe.
Hujaua ama umeua?
Umeua.
Nani anangojea hukumu?
Wewe.
Ni mgonjwa au ni mama?
Ni wewe.
Ama ni wewe? My friends, wewe unaita wengine wachawi na hujui wewe ni mchawi. Umeita wengine wameua watu na wewe mwenyewe hujui umeua wangapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni yako ya wokovu, ili Mungu akusaidie. Kama umechukia mama yako, umechukia baba yako, uombe ndani. Mliona Mama Safina alinichukia sana, wakaanza uasi hapo. Lakini nilikuwa namwambia mama, tukija kwa Israeli mimi ni mkubwa yako. Mimi ndio nilikupa ukuhani. Tukija nyumbani wewe ni mama ya na uningoje nyumbani nikutusi.
Nyumbani nilikuwa na hepa, hata akiniita hata Agutu nilikuwa naona. Mimi namwambia nawe na mwana ndo mabiskuru, waambie. Baba nilikuwa nijua anataka kunilaani. Anatoa maneno kanisani, analeta nyumba. Kamwambia nyumbani ni nyumbani, nyumbani hutaniona. Lakini kanisani ukicheza na kanisa nitakuchukulia hatua kwa sababu mimi ndio mkubwa yako. Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu ni mama lakini hawezi kutoka hapa kwenda kutafuta pesa. Anategemea watoto wake. Kwa hiyo sasa yeye ni mtoto. Akitaka pesa mpaka aimbe wimbo wa watoto. Hata amesema hapa, alikuwa anasema nitafika hapa siku gani? Bishop atafika siku gani? Watoto ndio walikomboa yeye. Unajua umeshabariki. Hiyo ulianza na baraka, noti ya baraka. Na hiyo baraka waende nayo mpaka mwisho. Ujue hii daraja ni ya mwisho. Kama unangojea kuwa askofu mkuu hakuna. Hii ndio yako ya mwisho. Tukimaliza sherehe imebaki ni wewe kukufa uzikwe. Bwana sifiwe. Kwa sababu anaweza kufikiria labda tumekuja kumuongeza sherehe nyingine. Hakuna. Hii ndio yake ya mwisho kwa boma hii, ukiwa hai kwa cheo cha kanisa. Haleluya. Kwa hivyo tumekuja kumwambia aangalie dalili vile maneno yake itakuwa.
Hallelujah.
Ukasie hapo na kuendelea kabisa mpaka uwe mshindi, vile ulianza umalize. Na sasa ni kubariki watoto wako. Mama yangu alitubariki tukiwa na kina Matia pamoja. Wakati alikuwa anataka kwenda, alituita wote akasema, John, wewe ni mtoto wangu mkubwa. Nimekuwa nikiwa mbaya, lakini wewe pia uko mbaya. Unalisha watu wengine na mimi nakufa njaa. Nikamwambia mama, ulinitoroka. Na kwawa na watu wakakawa na wewe. Alafu akasema mambo imeisha, tukasamehana. Akaleta maji kwa kikombe, sikuwa najua maana yake.
Kakunywa
Akaanza kunywa, akasema wewe kunywa, nikakunywa. Tunafuatana tu hivyo mpaka mtoto wa mwisho.
Ndani kunywa.
Sikuwa najua kumbe ni sherehe ya mwisho. Alafu siku iliyofuata wananiambia mama ameenda kwao. Kwao Karona mama wapi? Ah, kwa Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanaweza kusumbua watu katika ulimwengu, lakini dakika ya mwisho Mungu anawakomboa na utawapata katika ufalme wa Mungu. Kuna watu wanachukia malaya, kuna watu wanachukia walevi, kuna watu wanachukia watu ambao wanaonekana hawafai, wendazimu. Hata Biblia inazungumzia kuhusu wendazimu. Unajua ni malaya ndiye alimpa Yesu mafuta, mpaka pia wanafunzi wakaanza kutamani atie mafuta wangepewa. Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua ni malaya ambaye alikuwa anauliza Yesu, Yesu akamuuliza maji, na yeye Yesu akamwambia ungelijua mimi ni nani, ungeniuliza maji ya uzima wa milele. Bwana sifiwe.
Amen.
Nataka kuwaambia hivi Wakristo, Yesu anapenda walevi hata kuliko wewe. Wewe ambao uko ndani ya dini. Yesu anapenda wale kwa sababu ni kondoo bado hawajajua ye?
Yes.
Wewe already uko ndani. Muangalie kwa story ya mtoto mpotevu na aliyebaki. Aliyekuwa mpotevu aliharibu mali yake, na aliporudi baba yake alimfanyia sherehe kubwa kuliko yule alikuwa anakaa na yeye. Na aliyekuwa anakaa na yeye akasikia uchungu, akaambia baba yake, mbona hujawahi kunifanyia hivi? Naye akasema, si mali hii yote ni yako. Waisraeli ambao mko hapa, Israeli ni yenu, Mungu anawapenda. Walevi wakija muwakaribishe kwa shangwe. Wale waliopotea wakirudi muwakaribishe kwa shangwe. Mnawakaribisha ama mnakasirika?
Karibisha.
Bwana sifiwe.
Amen.
Leo nilikuwa nauliza wengine kwa nyumba. Sasa mimi nafanya ibada kila siku mbili tatu, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka Jumamosi. Hata siku nyingine naenda kwa hoteli na utisha nyama Ijumaa, leta nyama, kwa sababu sijui ni Jumatatu au ni Jumapili. Ndio nakuja kukumbuka, wow, ni Ijumaa. Wow, namba hii sasa na moyo imetaka. Nasema Bwana, unajua nilikuwa nimeitisha nyama lakini nimekumbuka tu saa hii ni Ijumaa. Wewe kula hii Bwana. Bwana sifiwe.
Amen.
Unachanganyikiwa. Na sasa huwa nauliza, Mungu, mbona ungoje mimi nifanye order? Si ungenikumbusha?
Mpaka sasa mimi nanawa nataka kwenda kula nyama, ndio sio, unajua leo ni Ijumaa. Kuna kasauti kanakuambia unajua leo ni Ijumaa. Alafu unawachia tu hapo. Wewe bishop wa Nineveh, hujawahi kujaribiwa namna hivyo?
Sana.
Mpaka nimeogopa kutembea Ijumaa. Kwa sababu Ijumaa ndio njaa inatokea ile ya hatari. Ukifika mahali unaitisha chakula bila kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kufikiria sasa wewe uko sawa na kumbe umekosea mahali fulani, na hapo sasa utahukumiwa, kwa sababu Warumi 14 anasema kwamba kila siku kwa wengine ni sawa na wengine wanatofautisha siku na siku. Kwa wengine wanakula nyama na wengine wanakula mboga. Wanaokula mboga wasionee wivu wanaokula nyama. Wanaokula nyama wasionee hawa wengine ambao wanakula mboga ati ni wabaya. Hapana, kila mtu atasimama mbele ya Bwana yake kufuatana vile yeye imani yake inampeleka. Alafu Warumi inasema kwamba katika kanisa kuna wale ambao wanajihisi imani yao iko juu kuliko wengine, na kuna wale ambao wanaona imani yao ni kidogo kuliko wengine. Kila mtu ambaye yuko ndani ya kanisa, ukiwa na imani kubwa utahukumiwa kwa imani kubwa yako. Ukiwa na imani ndogo utahukumiwa kwa imani ndogo yako. Kila mtu asimame mahali alipo, kwa sababu Bwana ni mmoja. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mama, unajua umesongeshwa juu kutoka kwa imani ile ya ndogo kwenda kwa juu. Kwa hiyo utahukumiwa kwa imani ya juu. Wewe ni watu ambao mmekuja kwa kilasi ya imani ya juu. Unapokuwa kuhani utahukumiwa. Utashangaa Mwisraeli ambaye amekula nyama siku ya Ijumaa akiambiwa wewe pita, na wewe ukikula unaambiwa ulikula nyama Ijumaa, baki hapo. Sasa unashindwa, si tulikula nyama wote, mbona huyu anapita? Sema huyu imani yake ni ndogo. Hiyo ndio siku yake ya kwanza kuona nyama kwa mwaka mzima. Kwa hivyo angewacha. Na wewe umekula nyama kila wiki, ukienda kwa baraka, ukienda kuombea makuhani. Kwa hivyo huyu ambaye amekula nyama siku ya Ijumaa aliipata nyama chanzi wakati mmoja tu kwa mwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe utahukumiwa. Si ulikula nyama hata Alhamisi? Si ulikula Jumapili? Si ulikula Jumamosi? Sasa hii ni ya tano, mbona uko na njaa ya nyama? Huyu mwingine hakukula nyama mwaka mzima na akakula tu kanyama siku moja. Kwa hiyo ukiangalia dhambi yake ni ndogo kuliko ya yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Utatetea? Hapo tunanielewa kweli?
Anasikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utatetea useme ati oh, hapana. Kwa imani yake ndogo ile Mungu atamsafisha. Kwa imani yako kubwa ile Mungu atakuelewa. Na ndipo wana wamechagua Ijumaa kuwa ni Sabato, Mungu amekubaliana na nyinyi. Lakini ukiharibu siku ya Ijumaa na usipoilinda bila wewe mwenyewe uliahidi, utahukumiwa kwa siku hiyo ambayo umechukua Sabato. Wana wamechukua Jumamosi kama Sabato yao, Mungu ameitikia mwito wenu, Jumamosi ni Sabato. Wana wamechukua Jumapili ni Sabato yenu, Mungu amekubali Jumapili kama Sabato yako. Ukiivunja utahukumiwa kwa siku ya Sabato yako, kwa sababu Sabato si kubwa, wewe ni kubwa. Wewe ndio unaamua siku unataka kuabudu, wewe ndio unaamua siku ambayo unataka kwenda kwa shamba. Amen.
Amen.
Si siku inaamua aende sokoni, wewe ndio unaamua uende sokoni. Kwa hivyo utahukumiwa kwa uamuzi wako. Siku ya leo wewe mwenyewe unajijua, lakini siku ya leo labda umelaumu shetani, ukiambia Mungu shetani amekujaribu, lakini najua kwamba shetani anapokujaribu Mungu yuko tayari kukuzawadisha. Mungu yuko tayari kutumia majaribio ya shetani kuona kama ulikuwa darasani, ulikuwa unalala ama ulikuwa unaangalia, ulisikia ama hukusikia. Na Yesu alisema vizuri, wana masikio na hawatasikia, wana macho na hawataona. Mungu hawezi kunileta kwa milima hii hapa na mawe bila sababu, na hakuleta wewe uje hapa kula ugali peke yake. Amekuleta utakula ugali ndio, lakini ikikosa usilaumu mtu. Kubwa ni kwamba Mungu anatetea roho yako. Umerudi nyuma kwa imani, Mungu anakukumbuka siku ya leo, anasema njoo, njoo.
Ufike na urudi, uangalie ni mahali gani ulitoka ukianguka, uendelee na safari. Amen.
Amen.
Anakukaribisha. Kwa hivyo ukiwa ndani ya kanisa, kuna mambo ambayo hatufanye nini, Mungu peke yake ndiye atakukomboa. Hatuzungumze namna gani, hatutubu namna gani, Mungu peke yake ndiye atakukomboa. Paulo alipokuwa anaponya watu kwa maombi, ilifika siku moja, kwa sababu alikuwa anafundisha watu kuomba na kuamini. Paulo aliomba akaambia Mungu, Mungu niondolee mwiba, Mungu niondolee mwiba, kwa sababu Paulo alikuwa anahisi uchungu kwa mwili wake. Lakini safari ya tatu Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha. Amen.
Amen.
Neema yako yafanya nini? Ya kutosha. Usiseme nandukiyo uladuka. Wewe bidii. Kali wabene ubudinyu munyumba mumo oboko nini nzara uladuka mgamba. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe. Weka imani yako mbele, kwa sababu neema ya Mungu inafanya nini? Inakutosha. Usikubali kusikiza mambo ya watu, kwa sababu utaangamia. Ingawa ni vizuri kujua watu wanasemaje, lakini uamuzi wa mwisho ni juu yako. Hata Yesu aliuliza, watu wanasema ati mimi ni nani? Akaambia, wanasema wewe ni Eliya, wengine sijui ni nani, wengine ni nani. Na akawauliza mwisho, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Ni vizuri kujua watu wanasema wewe ni nani, lakini si vizuri kuchukua mambo ya watu ili uyatumikie kwa maisha yako. Wewe kaza mwendo, kwa sababu kila Mkristo ana weakness zake, ana udhaifu wake. Musa alikuwa na kigugumizi. Alipochaguliwa na Mungu akasema, mana amorome kweli beneke boyo. Mungu akamwambia utazungumza. Yeremia nachagulwa. Yeremia nakanda ijigiri mwana na regasi odai. Sasa nambo nokiri kibwa ndakwandi ndakumana. Bwana sifiwe.
Amen.
Ibo wala halowe mulema. Lakini mundu ulangwa Israel Yakobo yaliza mundu mulamu naza yibulwa nobokora. Biblia inasema alikuwa tu mkora. Hata kabla alikuwa kwa tumbo, na Mungu alijua Yakobo ni mkora. Akaambia mama yake, unajua mtoto ambaye utazaa uko na watoto wawili, lakini ule wa nyuma atakusumbua kiasi. Na kweli Yakobo bujanja agada mwabo akinondekera bonene gwe muduya. Gira mwabo mutebi muduya ndawola ngwa muduya dabe ondekere bone.
Bonene.
Na Esau nala ko bonene nzikukuza nguze na bonene na muduya gobeho nawe gada nawola za Yakobo gora ke bonene mbe muduya na nigafera kwena yakotisa za bonene bibwe ndio mwana tu bubo gotizi kuno kigire nzara muduya ohenze onara kugotiza bonene bubwo kigire nzara. Na mbona Mungu akaitikia oleko kugenya manze teba Yakobo yiba ingabi ya Esau kana sana neza kubya kumuhuli kumanze teba Nyasaye walokana kuli mundu yibi kanda ambikira muhuli. Bwana asifiwe.
Amen.
Esau yagotiza kigira busiru bwibwe, inzara yagema yamugemera. Mwamimba inzara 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 kandu kabi inzara inzara kandu kabi mwanange yesorobe mwayibila.
Kitu mwanange lina lyesorobe. Niyo wamanyira ibi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiuze baraka zako kwa ajili ya supu, kwa ajili ya njaa. Itaenda. Utafikiri ni mchezo na itafanya nini? Itaenda. Ilibidi sasa Esau anataka kubariki mtoto wake, Isaka anataka kubariki mtoto wake Esau kwa kweli. Akamwambia, sasa nimezeeka, wakati wangu umefika, nataka nikubariki kabla sijakufa. Mbola bana bahangwana mwani sherehe nenene niyo wingira kumulugendo lwikundeta hano kusale mukere dawe wagotiza ninge kiri kutura hano utebe zimbabasi wingirimu owe mukere kindu ako kile zingavi nizikumaliza. Ukingojea zingine zinakuja ni leo. Bwana sifiwe.
Amen.
Bandu borosoma runo nwene ingabeza ni karunu niyo waroga hano uleteza kindu kumuhereza musadaka ma aliye abole mwami akagasize bandu bose na ibe nohoneraho. Bwana sifiwe.
Amen.
Esau alikuwa anafikiri ni mchezo, akaambia baba yake alipokuja na baba yake akamwambia, hey, nimebariki Yakobo kumbe. Akamwambia baba yake Isaka, baba yangu, yani ulikuwa na baraka moja peke yake. Akamwambia, my son, baraka imeenda, sina njia ingine, utamtumikia tu. Haleluya.
Haleluya.
Nataka kumalizia sasa. Yakobo alikuwa amechukua ukubwa, amechukua pia baraka za Esau. Ona, Yakobo alikuwa na macho kavu. Baba yake anamuuliza, wewe ni nani? Anasema, mimi ni Esau mtoto wako mkubwa. Ninaapa kwa jina la Mungu, mimi ni Esau. Hey, kijana ni mkora kabisa, anaapa hata jina kwa jina la Mungu. Kwa hivyo amedanganya jina, pia anatumia Mungu kudanganya. Mundu kuli wene sabe hatari. Mundu iswira kulitenza sawa wala ndo bukino. Na iranga Esau na be Yakobo. Mundu rubukino da. Lakini mama ya nambole kile Yakobo yamana na konora kiramu. Na wala mama gombika kwa na magirizo. Kwa baba yamana mwagwa mbeku isabe na masu. Na mama nambole ndekubika zingubu za Esau kani mangu wikiri baranga nti kesero. Kuba bebe agemera kumbiri anyora kweli ni gwa Esau. Singo bafuna kugirare mboku abola singo buni zebwa Esau. Namze muoyo gumbi kicho. Muoyo ni gwa Yakobo. Yakobo agaya ai ndiyo mwana obuza baranga Esau. Nzisuha kumwami nzi Esau. Maana zingapi? Ola nzirwaza hano na udando ogona. Unalala wewe udando. Amuka. Sasa nataka kumalizia. Mwisho, Yakobo alichukua haki ambayo alikuwa ameiba na Mungu akaweka muhuri. Mundu nakwibi mazi kwiganira ni lazima kuleta ng'ombe ya nibi musu kunjiba no musu kunjiba. Bwana sifiwe. Wimaro ko mundu nwe mozi kwiganira umuhila maro genega.
Noganyole aina wakunwa.
Bwana sifiwe. Sasa Yakobo alikuwa ameshachukua, na ikafika siku akakutana malaika, akamenya na malaika, akamwambia mimi sasa huwezi kuniacha bila kunibariki, na malaika akamfanya kiwete. Kwa ajili ya mateso yale alikuwa ametesa wengine wote, alipewa alama na tunaona ashegera, lakini zingavi yakonora kanotra habuno nushegera nogasi ziji kwiveho. Hiyo ndio siku sasa Yakobo aliondolewa dhambi zake zote zile alikuwa amepata, amepewa, na Mungu akaitikia baraka za Yakobo akaziweka muhuri, na ikawa kwamba Esau amepoteza Haki yake. Usipoteze haki yako kwa ajili ya chakula.
Amina.
Amen.
Amen.
Usipoteze haki yako kwa sababu fedha no ndi musalise ni ambaye ku university da. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu huwa wananiita mjinga, wanasema hata kama wewe ni daktari mjinga tu, anachaguanga mama hajasoma ndio awaibie pesa. Huyu mama kuna historia ya profesa kwa Israeli kunishinda. Agemanyi nyimera kubita hizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nawataka kwa cabinet yangu.
Amen.
Hawa mama wazee hawa nawataka kwa cabinet yangu kuendeleza Israeli, kwa sababu mimi sikuwa kule siku hizo, hata kama niko na degree, hata kama niko daktari, lakini walikuweko. Vijana ambao mko hapa, mjifunze historia kutoka kwa hawa mama na wazee, ndio mnaweza kuelezea. Hata Mungu alikumbusha Solomon, akamwambia Solomon, umekuja kujenga hekalu hii kwa niaba ya baba yako Daudi, lakini nataka kuambia kwamba waambie wana wa Israeli wakumbuke mambo ambayo niliyaapia baba zao wakiwa Misri. Vijana, mnakumbuka maneno ya Israeli mwaka 1942 vile tulitoka Pentecost ya Canada Nyang'ori? Kama mnaweza kukumbuka, mko sawa, na kama mmesahau, hamuna mahali mnaenda mpaka mrudi kwa hawa mama. Nutamanyi wa wotura kandi umanyi wozeza da. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kene ko mane wakorani wozeza na nokire ko mana wozeza omanye oturi hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Wozeza modoka na wenuzi Kisumu sigana ko ewe amanye Kisumu ni kibaswa nutamanyi kibaswa bakwikize kibaswa ko wolo zize Kisumu surika nagenda wiki kibaswa nozize Kisumu
Ah.
nakiwa uziza kibaswa muzi kwikiri Kisumu
Ah.
kubandu balamikiri kibaswa kigira na muziza Kisumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kowara nuzi Kisumu ugenga garama yokuduki kibaswa na yokuduki Kisumu
Kutoka Kisumu.
kwa wene garama yokudukize Kisumu
Eh.
bwakoheza luziza ku stage bwakoheza garama yokuzi Kisumu utrana hai
Mba.
Yengo.
ano turaza nisubira mundu mawagana no mundu mudoka kunyinyi
Awa.
Twana
utrana bangi no nesa bora nokiri kumba ke gorofa nokiri kumba kamunara utakola hesabu yagwo bandu bamuza Misri mwakola hesabu mwakamale no muza mza kwegera kumna muzi
Eh. Kula kama.
oh
Kula kama.
mwiza kwegera kumno sumura ko ndakuja kwegera ko zamanengo nani suma bandu wala bakuza kwegera kuza no mawazi uza kwegera kumisere manuzi.
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wala mna ndi atwa alwombe yara yimba mangana gegengere sunda ngusa sunda ngaso Absalom
Abisalomu, Abisalomu. Yimba. Yamira kibya.
ndamira kibya ndamira kibya ndamira kibya ira sunda ngaso mwagenda so abola yali yamana.
Yamira kibya yosa sundangwamba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kufika hapo na tusome, mtu atusomee mstari ya kwamba watu ambao wanakuja kuangalia wana umuhimu mkubwa katika neno la Bwana. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Muko na umuhimu sana kusikiza injili hii na kuelezwa kwamba Yesu alipitia katika tabu, na wewe huwezi kusema unataka kupitia katika raha. Inyumba beko imirembe da, lakini msaza nako boliza akogada no
Mm.
akogada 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 pakola yuduka ni kali wali uzia bundu andi olaza mangana kakutuliza zobe owala oikuye mundu leka ko uzikomena wewe
Eh.
Noma nobola kindabeza ajoni.
mbe nilisubira hano hosi kukuza makwiranya kandi mukewara kinu mwako wala weno ziko musaza mawale wene otekata kuba eze kundi ganda arora Limenya lyokutangala bugila kuda.
Limenya lya
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipitia tabu.
mang'ana.
Na ibe no wala ati wenowe ni mirembe munyumba mumwo. Ati obeta ni raha ombehera. Magirizo kale gakoheza mags no gakutuliza alama. Ligulu libyakoze lyuingira za free dawe. Kale rero nukuziza mucho kong'onda umana unda bemu. Kulero mbwami wa Nyasaye wenda buliko kong'onda. Bwana asifiwe. Haleluya. Tujikaze tumalize safari yetu. Nogerizwa ogerizirwe mwami. Ubone mwami mbe kumagerizo nazo nende. Bwana asifiwe.
Amen.
Bantu mambola. Baba baza kusambira mu nyumba bena bakwite. Kwama na bana bene bara. Kwena kukonya kuzikwaya mbabola. Ize ndali hoda. Numusura giri gari nimbola nanzikwayala. Awe mune mwalola nembola namzi kusingira mukoti mongone ma mongone. Kumombera gira.
Nabembe kubanga joni yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuibe wabugula mundu waje kulukali bakukata sasa mundu gwinara muzingubu. Gwinara mu madali, gwinara mulangeti. Na waziza kuno manyi yinara. Kano no muleke no atibula bana babaga. Uziza hai.
Ikuzereza na minani.
Ndawe ndabola bakere. Musaza buni yinara mbogono. Utabola kubandika nubiki mulangeti kumbasuda. Kali bakoteba umulangeti yekubwa ina obona mwana omutende kali mwatika babiri mwana omutende yazia nasundula kumazi kunda kubiri kumbasu naza chakugema otangiri wala bandu kusazi kukwinara muzingubu.
Nanda mbona kotela ya.
Bana bitu kobe n'abandu batinara na baleta chukulya dawe. Olanyago wowo winara ola afadhali yinara naleta zinguza n'ubuchima kubita utinara naleta kindu dawe.
Kuleta londa kumina alimba.
Kubuli mundu abe n'ubudinyu. Wewe yinara da naleta chukulya da. Na wowe yinara nakoleta chukulya. Nakoleta inama. Kako kakoleta n'ubunu. Na undu yinara da naleta kindu da. Kubuli mundu abe n'ubudinyu bwibwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ogenge bubwo nobeka kumwa umwami. Haleluya.
Hallelujah.
Mundu yasomera kabangeli akabali. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 11 hadi 16. Evangelia yali ku bandu baza kwerora. Hapana kulwa daye. Abandu baza kwerola. Ibo wejeneka wirwasi. Amune abakuza korora bugeni bumukere mama Feza ibo bambeku. Bwana asifiwe.
Amen.
Evangelia ni hii. Mtu atusomee.
Matendo ya Mitume 3:11 hadi 16. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyika mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleimani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabu haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kama kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkataa mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkataa yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkakataa mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake Jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Amen.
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 Abwana ya mana ndi mtu kwa bishop na kudoki mkiguru hano. Mukoga igudoka iguru nikobe hara. Sikobe hara mukorola da. Ramukoga yangi kudoka da. Kasubira kinyu kali kidogo no. Kita narikana mwana omundu kinarikana bwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumwala fedha narakuna ngano da no. Jasembuli mwata mwakuna. Nauza fedha mundu mutaka kubita mde bosi anange. Bosi muhambani mwatamwa. Na mundu mula analizi. Paka mutu aguzi kusenge hara. Mukalangi ndokize ndango wa Daniel. Na driver na wala ya kuno ka mtu agwitu kwa duka. Mama Fedha nzakula hara. Kali uratuza makenda kahangano kwa bebe.
Kugorola.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anawapenda na leo ni siku ambayo ni yenu. Zeza kanda dai nikapita kangani. Nienda kapkangani saa hii. Ndio nirudi naenda kuombea watu, niende Kapkangani, nirudi kuna ADC Nineveh. That's why kani musala nguzi nguza kulwe da. Kile ibe umalali bwana hano zawobo na inze ngiri mikutano jindi jine mbere. Bwana nasema ene bwakuze kagati yange nibe. Ndakamulekela mbora bena majini no. Kigira Mungu ananipenda. Ngora igasi yeye mbasu ni budi? Na nenda mbasu na budi. Kuno nendera mukibanda hamo naenda akuzi.
Wakubita kali.
Na nimbe hai Kapkangani. No nenda Kapkangani be Nineve. No nenda Kapkangani Nineve mbe bonyole. Na wewe uliomba nikufe. Si wewe ndio utakufa? Musale meni mirembe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanobe hano na kwaga ni hano na kwaga na kudawe kukwakuza kusame hano. Kwakuza kondi?
Kusame.
Kile ibangele wao tareka lyuba lizi yongobere no kikene makuba no mundu dawe. Kuni wabe hano wana na mkibuguru hano dawe bora mwami akobere neinza mbere. Yobe hano na kwalagira kunibe dawe. No waza no kola nyana hange makwagani hano kuniza mazi buli mundu aziwewe ni mirembe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kina saya ando mamuno nzi kwita bandu da. Nima yakotuma omaliza gogo. Ndikuli kumaliza kola kaga nembiro na sai. Yando manzirwazi. Ngasize. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nimekuja kubariki huu mlima, hata kama hamuna mahindi, Mungu awabariki. Kama hamuna chochote, Mungu awainue. Kama ni mko na wagonjwa hapa wafanye nini? Wapone. Kama kuna walevi wawache ule ulevi. Kama kuna wezi wawache wizi. Ndio nimekuja kuleta injili takatifu kwa kila mtu. Ababeho, abahuliza, abata bazi nyuma winyu. Siku hii mtakumbuka. Ndikule bishop yaza mkiguru hano. Murakizule. Muyanze musuri murakawale yaza kola mukero ndi bamulanga efe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujumbe wa leo nashukuru Mama Fedha wakoli bogeni bulahi na saa ya kumana na uzidi kuwa na imani hiyo yaka kwa kulisubira abakayi bamukenezi nguru munarakolanga kali askofu wango kali munarakolanga Ruto ni mwenyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana kuwa na hofu nusala za bulahi gata narika kolani kanarika mu Mwami Yesu Kristo. Mimi nimemaliza hapo, nimeona bishop akikuja, utamaliza baadaye, wacha Agutu amalizie sehemu nimemaliza ili tuweze kuona tunaenda wapi. Karibu mzee.
Asante baba. Thank you. Asante sana. Haleluya.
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 Nani akupokea maneno leo? Naweza beba mkono, mimi sipati maneno hata kidogo.
Kila mtu unatoka na neno. Kila mtu unatoka na neno. Basi kama kila mtu unatoka na neno ni sawa. Ni mimi ni ajabu kwangu kutoka kuzaliwa kwangu. Mimi bado hajajua ati kuna watu wengine wanakaa kwa mawe tena wanakaa huko milele. Haleluya.
Haleluya.
Hey, ni ajabu hiyo. Tena ni ajabu hatujui ati kwa Nineve ni wamama ndio wanataka baraka ya boma, ni wanaume wanakataa. Hey, mimi nazungumza mzuri kweli? Mzuri kweli? Wamakuhani wangapi hapa wanakisaingisha mafuta katika boma zao leo? Wainue mkono, ni wangapi? Mmoja tu. Sinaona. Si ndio mimi nastaajabu? Mbona Nineve ndio leo hii mimi napata wa makuhani ni moja tu ndio nakubali mafuta aingie kwa miji yake. Leo hii mimi nilisoma kitabu hapa, kumbe mafuta hii si akili yako baba, si akili ya Mwenyezi Mungu. Ndiye amefunga wewe nafasi kufanyia watu kama hii. Haleluya. Ni wamama wangapi wanakisaingisha baraka kwa miji? Inua mkono wetu pia. Napata ni wawili sasa. Ni wanaume ni moja. Ni mimi nagundua baba, hapa Nineve pale wewe ulizaliwa. Kazi yako iko kubwa sana nje. Lakini hapa pale ulizaliwa ni kidogo tu. Kwa sababu kutoka tangu wewe anatawee watu kuwa makuhani. Sasa huyu ndio mtu ya
Ya tatu.
Si ajabu.
Ya nne.
Ni wanne.
Ya nne.
Ni si ajabu. Ni kama naenda Bunyore je?
Eh,
Ni kama naenda ni Nyanza je?
Wengi.
Kama naenda Busia je?
Wengi.
Ni mbona hiyo inafanyika hapa? Haleluya. Hata mimi namaliza yangu. Haleluya. Mmekubali kupokea baraka.
Eh.
Nyinyi napokea baraka leo au unakataa? Basi baraka mmekuja kwa boma ya mama. Kila mtu nakubali kushika mkono ya baba. Kila mtu nakubali kushika mkono ya baba. Haya, sawa. Ndio hiyo ndio njia nyinyi naweza pona. Maana kama mama nakusaita baraka, nyinyi utapokea kwake. Si sawa sawa?
Eh.
Mimi namaliza tu. Haleluya.
Haleluya.
Wapi yule mtu mzuri kuliko watu wote? Anafika hapa ni yeye ni mzuri kuliko watu wote. Wewe hana hata dhambi. Katikati yetu hapa ni nani huyo? Ni kijana au ni mzee au ni mtoto? Nani ni mzuri kuliko watu wote? Hana dhambi.
Kuna.
Kumbe watu wote ni wako na dhambi mpaka mimi. Hata mimi hapa naweza beba mkono, mimi hasina dhambi. Mimi iko na dhambi. Maana mimi nakisasumbuka na ugonjwa ingine huko nyumbani mpaka nikisema sababu gani huyu sasa Mungu nakataa kumchukua? Si mimi naingia kwa dhambi.
Wakwita.
Si namna hiyo. Haleluya. Pole bwana, mimi iko kwa kanisa. Haleluya.
Haleluya.
Nyinyi nakubali kusimama, kila mtu angalie moyo yake. Alafu nyuma yake kama bishop na tusazungumuza, tushike mkono ya baba, alafu tuingie ndani, alafu turudi hapa tushike mkono ya mama.
Mbona nataka mtoto wako akufe?
Mimi anasumbua mimi. Mimi nasema ai, juzi mimi nasumbuka mpaka ni daktari nachukua shilingi milioni 1. Akamuuliza, sasa hii ni nini? Atakwisha lini? Sasa kama Mungu nachukua ya si mizuri, si mimi nakisaingia kwa dhambi.
Waita wewe kusaua.
Ndio leo hii mimi napata njia ya kutubu. Haleluya.
Haleluya.
Haya, simameni nyinyi wote kwanza. Tutubu, alafu ndiye bishop atasalamu nyinyi.
Kristo yutakasa Yesu
Usiye shaka uchunya kitu.
Hakuna msafi.
Hata ikiwa we ni nani, hakuna msafi, omba msamaha tu.
Yesu takasa mboona mwami
Yesu.
Kristo.
Kisha. Asante. Asante. Naomba.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndio ulimchagua mji wa Daudi kuwa mji ya baraka. Ndio baraka hiyo imetoka mji wa Daudi anaingia katika eneo hili kwa boma ya mama. Baba, asanti vile mtumishi wako ananena. Neno hiyo yote yeye inanena ingie kwa kinywa cha watu wako. Tena yeye ongeze ingine apate njia ya kutuliza naye watu wengine pia. Hayo tu ndio naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu. Haya, karibu.
Asante, asante,
Salamu, alafu waachie watu nafasi ya salamu baba.
asante. Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi baba wetu askofu, daktari, archbishop wetu AFRICAN ISRAEL Nineveh, ukoo wake na makuhani wengine na wote ambaye tumekuja, hamjamboni wote.
Jambo.
Hamjambo tena. Hata mimi pia niko na furaha siku ya leo kufika mji huu ambaye labda ningemaliza miaka hizi zote nikiwa Vihiga, hata kama nimezaliwa huku labda singefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati nimefika hapa nikasema jambo lile mama amefanya ni jambo la maana, sababu imefanya sisi wengine ambaye huwa tunafikiria labda sehemu za hii sehemu za huku ni tofauti na sehemu zingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninatoka Bunyore, na ukienda Bunyore utaona mawe kama haya, unaweza fikiria kwamba watu haishi huko. Bwana asifiwe. Ukishaingia huko ndio utaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama, utaombewa baraka pamoja nasi, na askofu ametufundisha, amesema shikilia vile umeshikilia, sababu katika Ukristo tuko na njia tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe mnyonge, uwe ambao uko na nguvu, uwe kiasi gani, uwe shikilia, sababu sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikifika siku ya mwisho, sisi wote tutapiga magoti mbele ya Bwana na kila mtu kusema mambo ambaye iko mbele yake. Bwana asifiwe. Na kila mtu atabeba mzigo wake.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitamchosha wale ambao wanijui, mimi ndio Bishop wa Vihiga, na wakati nilikuwa hapa juzi nikasikia kwamba tutakuwa na jambo kama hili hapa.
Amen.
Wakati baba askofu ametoka, mimi nikasema kwamba sitabaki huko, lazima nitamfuata. Nilikuwa nangojea karani yangu nimkabidhi ile kazi iko mbele yetu, na nikasema nitafika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni asante sana baba askofu kwa kunitambua niko hapa.
Amen.
Nimesema kwamba tuko pamoja, hata kama mnaona kwamba siwatembelei, ninakaa mbali kwa ajili tena bado nimeajiriwa kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwingine nitapata ile kitu inaitwa retire, nitakuwa saa zingine naongeza mafuta kwa gari ya askofu, namwambia mimi ndio mtu ya Nineve, mimi ndio mkubwa, tunakaa na wewe wapi?
Nineve.
Nineve. Bwana asifiwe. Sababu headquarter yangu ni Nineve.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio nyumbani, hapo ndio mission station, tutakuwa tunatembea naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Amen. Asante.
Basi mwisho, haleluya.
Hallelujah.
Kama sisi kwisha kusalamu baba, mama ataingia ndani ya nyumba yake na watoto yake wote na ukoo wote. Ni sawa? Sasa vile mafundisho ulipata jana mfuate na ya leo. Si sawa sawa? Simameni nyinyi wote. Wachungwa duto. Wachungwa duto, mbona wengine nakataa kusimama?
Chung chung.
Simameni nyinyi watu wote. Haya, asante. Haya, toa nyimbo moja ya kusalamu baba, alafu sisi tunamaliza hapa tuingie ndani. Mwenye nyimbo.
Haleluya.
Ah, hakuna nyimbo.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yu. Endeleeni tu haraka maana sisi tunataka aende upesi.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Kuba ndo mano kando wenze sadaka ni kerika.
Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu.
Abariki Yesu, abariki Yesu.
Bariki, bariki Yesu. Bariki.
Haleluya.
Yesu atembea kwa
Watoto wote na wajukuu waingie ndani. Watoto wa mama pamoja na wajukuu yake wote waingie ndani. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, yule unataka kuanza kazi ndani ya nyumba hii, wewe ubariki yeye pamoja na kazi yake yote, kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi.
Tom. Zibwira Tom.
Baba, nakushukuru kwa sababu ni mfalme, mavazi haya naweka mkono mwako, yabariki, uyatakase, mabaya yanaweza kufanana nao na kataa kwa jina la Yesu. Shindwa.
Shindwa.
Mungu wa Israeli ubariki kwa jina la Yesu Kristo wetu.
Simama tu kwanza, vaa nguo hiyo,
Toa viatu, mtoe viatu.
Ngoja tu habari.
vaa nguo hiyo hapa.
Haleluya.
Haleluya.
Hatuwezi kaa sana. Nimekuja kwa ajili ya maombi kwa boma hili ili mama awe na uhuru wa kuombea watu kwa boma lake mambo ya ukuhani, kwa sababu kuna mambo mengi yanapata makuhani sana wasipoombewa kwa boma. Kuna maombi ya kanisani na kuna maombi ya boma. Kwa hivyo sasa ameruhusiwa kufanya maombi ya aina mbalimbali kwa boma hili, na vijana ambao mko hapa na kwa mji huu, mruhusu mama wageni kuja. Tumekuja kumfungua pia, na yuko haki kuombea watu ambao si Waisraeli peke yake, watu makanisa yote, watu makabila yote, ako na uhuru ya kuwaombea kwa mafuta ambayo yameingia kwa mwili wake. Na nimefungua, nimekuja kumfungulia nafasi ya maombi. Jambo la pili ni kuja kuwaambia watoto ya kwamba sasa mama yenu ni kuhani, itabidi kila mtoto, kila mjukuu unajijua utembee kama mjukuu wa kuhani, unajijua utembee kama mtoto wa kuhani. Bwana asifiwe. Siwezi kuelezea unatembea namna gani, sijui, lakini ukuhani sasa uko kwa boma lenu. Utakula vyakula vya ukuhani, na ukila vyakula vya ukuhani, wewe mwenyewe ujitembeze, ujionyeshe, uzungumuze, ule kama mjukuu wa kuhani, kwa sababu usipofanya hivyo watu watasema si wewe si mjukuu wa kuhani, watakutoa tu alama za bure na utapata.
Ne bana b'omusalisi mugende kuli bana b'omusalisi, kuli bisukulu b'omusalisi, kuli batende b'omusalisi, kuli bamwabo musalisi, bambozo musalisi. Nisogenda jokire kibonekene ili nikuza hano. Obe nibyokulya by'obusalisi. Nawe shilingi 100 nuwibira lwenero wibe musalisi, kandi wibe kokobo, kandi wibe mamobo. Umanye laana betuli ku busalisi no ku mama dai. Kwa hivyo abakubena makono matano amamuli bana mukere obe meso. Amamulome gamamula magala lakini lero magingiri sana. Kanyala kwingira na kulino ugabohole. Mundu azakuholise ni John Mweresa wengine. Mukero nakulama. Mundu mukuholise ni nzuni. Inzi mudiri wewe unene. Bwana asifiwe. Mpaka unene. Utakuja kunitafuta, nimemwambia kwamba huyu mama wakifanyia makosa, anayeweza kuondoa kosa hilo na alama ya laana ni mimi peke yangu. Hapo tunaita mtu ambaye anafanya tohara, tunamuita mdere. Kwa hivyo ni mkubwa, mimi ni mkubwa yake. Sasa hawa wakifanya makosa, mtu ambaye anafaa atafute peke yake ni mimi, kwa sababu sasa hakuna hata nyinyi wote mnakosa da ile ndio nzizi yano kumusala. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mwene mwere sabe hai kwa ilenye mangana kumukero ibe kogase na mukere limi karunu wamangana kuhuzila mangana no kuwala mbuli a gae malahi ugasise gae madama no kwendi ugasise. Abraham yabolwa na Nyasaye, olekere abakulama inze ndabalama, abakugasiza inze ndakondi iwe kutwa karunu koli mwami akolanga ndikugasiza, bakwibire gasisa, bakwebulayi gasisa, Nyasaye mwene alakola kukugini.
Nabagasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiishi kwa kuhangaika. Bana bakohe ubagasi, bakwima kandi okondi ubagasi, oba mwami abagase babe mambo la bandu muna ndi ligo bili utamulama dai bandu wala gwasura kundunga gukuze kunakuze bwama kutunga muna ndiko bili musala anole binyinga akondi akutungi ligo bili ulio. Kwa hivyo wewe kazi yako hapa ndiko linde na nacho ndiko linde akondi ubuguleza ndio nanga ndio semwana gira kanya Nyasaye mwene akoheza zimbura za muti ugosi da kwa hivyo mtu gakoheza kandi kindi mbasu kandi era kwa kukihuzuzu era kwa kuwa mbura ya magena. Bwana asifiwe.
Amen.
Anafanya kazi hiyo. Kwa hivyo no tegemea za bana woma ukona ngeseyosi ono ruguru bakoha sanse abakwima wala kana kwendi sanse Paul na sane iguri zira cyabo na nibakorola. Bwana asifiwe. Namuze bana mbe hano muone utawola fulani akakona mama dambe vingi mawala kali majungu mingi kola iberuye hulo mweka isiba musina kondi na wewe mama kali zitano chako ekera bugula ugasize nzira yere anole zinyi. Kwa hivyo yangu ni kuwachia hapo na kusema kwenda kusala mkere mwana wokutanga munene nobe ni nyumba uzino musakulu obo nobe ni musikere uzino mukaya bobo mateni muzi choba kugula bihanu bimukere bugasigira yango musalisi bantu batano basalise bosi ngira ngo he busalisi sasa leti muno kutra muno muzi choba ngira bugende bubwo balo bantu bili bwange nibi. Bwana asifiwe. Abageni banene tuna banyerisa ene mundu yakwiza na sadaka yoyo ambe ambole bene nangi kutura mwire nyira kohe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaambia kama wageni wawili, kama mtu amesahau akanipa zawadi ya mama kabla sijatoka kikapu chake bea ombole lite lulongo heze muma ngondo go kwendi nikurudishie uhemke. Ambia kama kuna mtu amesahau akadhani mimi ndio mama, bado sijaondoka, niko na sadaka hiyo hapa, nitamrudishia tu apeane kwa mama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nasema mama ni sawa na shukuru.
Ibaki bulayi.
Bado, bado mama.
Usize hai.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Bado.
Bakiri kusana.
Weka mkono yako namna hii.
Wachana hiyo
Ibaki bulayi sana. Basi omba mkono.
Kora ndio.
jala makono.
Weka yote.
Wale okay, sawa. Bosi. Sawa sawa. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu Mungu ishie milele. Wakati unakabidhi mama mkononi mwako uweze kumbariki. Mabaya yote naweza kumfuata, magonjwa na kemea kwa jina la Yesu Kristo kushindwa.
Shindwa.
Nguvu za kuzimu na yote ambayo anaweza kuharibu imani yake na kataa kwa jina la Yesu aweze kushindwa.
Shindwa.
Shetani.
Baba, umbariki anapoingia, umbariki anapoondoka.
Yesu.
Ubariki maombi yake, ubariki nyumba zake, ubariki mambo yake yote, na mamlaka amepewa. Chochote atasema katika ulimwengu kitazunguka katika mbinguni.
Yesu.
Baba, yote ambayo atatenda uweze kumbarikia na muongoze, umuondolee mabaya yote, umuondolee yale ambayo ni mabaya, umuondolee yale ambayo anaweza kumletea imani irudi nyuma, umuunganishe pamoja na watoto wake na wajukuu wake na familia yote.
Ndio.
Naomba nikiamini ya kwamba kama kuna jambo ambalo limefunga hii nyumba, nakemea jambo hili liweze kushindwa.
Shindwa.
Shetani.
Naweka pia roho ya mzee mahali alipo ipumzike na amani, watoto wake wabarikiwe, watu wajukuu wake wabarikiwe, na mjukuu ubarikiwe kwa jina la Kristo Mwokozi wetu.
Yesu. Ndio. Yesu.
Amina.
Amen.
Mtoto mkubwa
Amen. Mama, salimia mimi. Salimia mimi. Sasa mtoto mkubwa wa boma hili ni nani? Sawa.
Elijah Peter.
weka magoti. Watoto weka magoti. Songeza kitambaa chako mama. Weka magoti. Weka magoti. Pole. Songeza kofia. Sawa.
Okay, mwingine?
Paka paka. Mwingine mwenye kupata.
Namba 2, namba 2 kwa wapi?
Kupataye.
Namba 2.
Haya, piga magoti.
Familia yako kwa wapi? Hebu mtoke, mtoke nje, mtoke.
Kuna uwezo.
Ukishawekea mafuta mnaenda mama nje.
Haya.
Okay, number 3.
Namba 3.
Number 4. Number 5.
Kujeni haraka, hapa ni kubwa. Mimi naweza kupiga magoti tu.
Kama ushawekea mafuta muende nje.
Ngoja kidogo nyuma wekea mafuta, nafasi ni ndogo. Hata
Number 4 iko wapi?
Sasa yako bado ngoja.
Number 5.
Nise ngoja.
Number 5.
Hiyo mama akuje.
Sawa. Haya, peleka mama nje.
Namba 6 ni bwana. Number 6 iko. Alafu kijana mkubwa, mtoto mjukuu mkubwa.
Mjukuu.
Mjukuu mkubwa. Mjukuu mkubwa nani?
Mfuatane.
Paka paka.
Mfuatane.
Mjukuu anafuataye.
Mwambie anaita mjukuu mkubwa.
Haya, paka vizuri.
Wajukuu wengine wafuate sasa.
Wajukuu.
Wale mko hapa mfuate tu.
Wajukuu wote hata wadogo na wadogo na bebwa.
Alafu tukuu pia. Biskurui. Biskurui wako wapi?
Haya, peleka mama nje.
Kere azichoba.
Wajukuu wako wapi?
Mama Flora.
Biskurui ngapi?
Wanakungoja nje.
Peleka mama kwa wageni wake.
Pita nje. Amechoma.
Haya, yule anachopata mafuta afadhali apate nafasi kuondoka.
Ona vitu hivi. Wacha hao.
Pole pole, ni hapana hapana sukumana mbaya. Wapi yule mzee huko? Wewe bado pata yako.
Kuja, kuja baba.
Ongeza kitambaa yako.
Tembea tuende. Enda
Haya.
Ukaingia wakumwagie.
Haya, pole tu. Poa.
Hata wewe unalia mtoto.
Msichana utapata yako.
Nimepata.
Asante.
Hapa.
Ongeza kitambaa. Kitambaa songa. Kama wewe iko na kitambaa songeza kidogo.
Ongeza kitambaa.
Sawa. Watu wa kanisa.
Watu wa kanisa.
Watu wa kanisa yako.
Watu wa kanisa. Watu wa kanisa.
Haya, kujeni, kujeni.
Piga magoti. Wewe bado kuja pande hii.
Enda tu na mtoto.
Ndio nipige magoti tatu tatu hapo bado kubwa.
Watu tatu tatu. Nikuja hapa.
Sawa. Tatu tatu piga tu. Sawa.
Wamekwisha. Alafu wengi.
Ongeza kitambaa yako mwenyewe. Paka vizuri. Paka vizuri. Unaingia ndani. Ongeza kitambaa. Paka vizuri. Ongeza kitambaa.
Ongeza kitambaa hivi.
Kitambaa songeza. Piga magoti. Piga. Inua kichwa. Na hizo. Wewe. Kwa iko nafasi.
Iko nafasi hapa.
Ongeza kofia bwana. Songeza kofia mzee. Inua kichwa juu. Sawa. Sawa.
Ndio. Bado hajapata.
Sawa. Sawa. Na kwisha.
Nafikiri wameisha.
Kama nakwisha toa hii.
Wameisha. Kesho.
Paka vizuri. Anaingia ndani ya macho. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa kuweka kazi kwa mkono ya mtumishi wako, vile wewe ulifanya pamoja naye, ndio wewe ndio mwenye baraka, ufanye baraka yako vile ulipenda, kwa jina safi Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Kama kuna chai walete, kama hakuna tutaendelea.
Hata huyu bado.
Hata huyo mkono malala na matwida.
Awe namba.
Mbona kwa kitambaa.
Mulomba. Aunda sahi.
Gazi. Gazi kabisa.
Baka mami.
Iwake.
Gazi ya.
Asante kwa kuongoza kwa mambo yote katika chumba hiki. Naweka mtumishi wako kwa mkono wako, vile wewe nasafanya hii kazi, ubaki na hiyo kazi kwa mkono yako. Pia sisi kama tunaondoka hapa mahali, baraka yako uweke hapa, tembee na sisi kwa njiani, maovu unaweza kukuta sisi kwa barabara, kwa jina Yesu hata na sisi. Baba, naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Langwa Flora bwa. Langwa Flora bwa.
Fedha.
Fedha.
Flora Fedha.
Flora Fedha. Yaani Gavinori naoni.
Ano. Ano ni Gavinori.
Kwa Gavinori.
Kwa Gavinori.
Songa.
Nenda mwedium.
Sawa. Nguri.
Sasa chukua selfie ukiwa hapa.
Wajukuu. Chukua tu.
Umesha.
Yes.
Muletere.
Wapi handbag yangu hiyo? Lete handbag hii.
Odhi kodi ere bagni?
Bag nani? Makna. Patie huyo handbag.
Ugemeriku.
Basi nimepokea.
Sale, nagemera.
Basi. Poa sana.
Huyu ni maji.
Baba bulayi. Ugende na Nyasaye. Ugende na Nyasaye. Ingia, ingia.
Hebu tupeleke, unajua shimo liko hapo. Hapo ndo mjinga. Mimi ndio nilinunua hii kiwanja na wakaenda kwa wazi hapo. Na mimi ndio nilinunua hiyo mdondo ikasema.
Hawaendelei hapo.
Naingia hapa na kazi mbele yake, kama naanza kazi wewe fanya pamoja naye kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.